Majina naitwa Mr. Mtundu Bwana Hansi Chapa, ni afisa mtendaji kata ya Sangambi. Nimefarijika sana kwa sababu nilianza kujenga, lakini leo nimepata nafasi ya kuona vijana ambao wanahitimu masomo yao. Lakini vile vile niwashukuru wenzangu ambao walikuwa tulikuwa pamoja, ambaye ni mheshimiwa diwani mwenye kata pamoja na wataalamu mbalimbali kuhakikisha kwamba tumefanikisha shule kufika katika hatua hii mpaka leo wanafunzi wamehitimu kidato cha nne. Niseme tu na niendelee kutoa wito kwa wazazi wa kata ya Sangambi kwamba watumie hizi nafasi ambazo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amezitoa kwa kuanzisha shule na kutoa fedha kwa ajili ya wanafunzi kuweza kuingia katika kupata elimu. Lakini kuna wazazi wengi watoto wao hawapeleki shule au wanawakatisha pale wanapokuwa wamepata nafasi ya kuja kusoma katika sekondari hizi. Kwa maana mtoto kufaulu, lakini wao wanatoa visingizio kwamba mtoto amekataa shule na nini, kuwatengenezea mazingira ambayo mtoto haje kujiunga na shule. Kwa kifupi tu, kama kutoa kama mfano, tuliwachukua watoto hawa Chalangwa 2020 watoto 103, lakini leo wanaohitimu hapa ni wanafunzi 56. Sasa tutaangalia wengine wamepotelea wapi? Ni kwa mazingira haya ya wazazi kutokuona umuhimu wa kutumia nafasi hizi ambazo serikali imetengeneza kwa ajili ya kusomesha watoto. Lakini vile vile niseme tu kwamba tuko kata ya Sangambi, ni moja kati ya kata ambazo ziko pembeni na makao makuu. Kutoka mpaka makao makuu ya wilaya ni kilomita 28 mpaka 30, lakini hatuna kituo cha polisi. Lakini hata hivyo sisi kama wananchi tumeamua kujenga kituo cha polisi hatua ya boma, hatua ya umaliziaji, kwa maana kutoa eneo na kujenga hatua ya boma. Tunafeli kwa kuwa tuna miradi mingi ya kimkakati, tumekuta tumechelewa kujenga kile kituo cha kumalizia kile kituo cha afya, kwa maana kwa la polisi kata. Lakini tulikuwa tunashauri kwamba sasa serikali kwa namna yote itakayoweza kutumia iweze kusupport kutengeneza kile kituo cha afya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tuendelee kutoa huduma kwa wananchi. Lakini vile vile na mahakama, kulikuwa na mahakama ya mwanzo ya Sangambi ambayo bahati mbaya tu ilipotea nafikiri kwa kukosa watumishi, na wao tumeshawapa jengo la kuweza kutumia. Tuombe sasa kwa vile kwa namna yote ile inaweza tuwe na mahakama ili wananchi wapate hizi huduma karibu kuliko kwenda mbali kiasi kwamba watu wanakosa haki zao za msingi.